Kama tulivyosikia katika utangulizi, tuliambiwa kwamba tafakari yetu itajikita kwamba kama vile Bikira Maria alivyowaambia wale watu katika ile sherehe ya Kana, fanyeni chochote atakachowaambia. Katika somo la kwanza tunachoshuhudia ni mapendo ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Hata baadaye Mwenyezi Mungu anaendelea kuonyesha mapendo yake kwa kumkirimia neema na baraka katika maisha yake ya kila siku. Tunaona kwamba kwa njia ya nabii Hosea anatuelezea yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amewatendea wana wa Israeli. Ndio maana mwisho wa siku Mungu anawaambia, maana mimi ni Mungu, si mwanadamu mimi. Mimi ndiye niliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji. Kwamba daima Mwenyezi Mungu aliwaokoa hawa wana wa Israeli kutoka kwenye changamoto mbalimbali, kutoka kwenye hali ya utumwa, kutoka kwenye matatizo mbalimbali. Ndio maana anawaambia kwamba moyo wake kama Mwenyezi Mungu daima ni tofauti sana na moyo wa mwanadamu, kwamba yeye amejaa mapendo, amejaa huruma, amejaa unyenyekevu, amejaa ile hali ya kwamba kuona daima hawa ni viumbe ambao mimi niliwaumba. Ndiyo maana Mtakatifu Agustino anatuambia sisi tuliumbwa pasipo sisi kutaka, hivyo kwamba wewe kuumbwa kwako basi ilikuwa ni mapendo ya Mwenyezi Mungu kukuleta hapa duniani. Hivyo chochote unachokipata, chochote unachokipitia, hayo ni mapendo ya Mwenyezi Mungu kwako wewe kama mwanadamu. Hivyo daima tunathamini upendo wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni kwa njia ya upendo huu ambao ulitamkwa katika Agano Jipya la Kale unakuja kupata utimilifu wake. Huu nabii wa nabii Isaya unakuja kutimia kwa njia ya Yesu Kristo kama tunavyoshuhudia katika Injili yetu ya leo, kwamba pale msalabani Kristo anachomwa moyoni, anachomwa ubavuni, na katika ule ubavu basi unatoka damu na maji, kuonesha chimbuko la sakramenti mbalimbali za kanisa ikiwemo ubatizo na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hii ni kwa njia ya upendo, ndio maana sisi sote tumekuja hapa kukusanyika kama wanamoyo mtakatifu wa Yesu. Ni kwa sababu Mioyo yetu ina uvumilivu kiasi gani? Pengine sisi katika maisha yetu tumekuwa watu wa kulalamika sana, tumekuwa watu wa lawama sana. Je, mioyo yetu imekuwa na uvumilivu kiasi gani? Tunaona kwa njia ya moyo mtakatifu wa Yesu hadi Kristo anapokata roho pale msalabani, tunaona kwamba anapolala katika kile kifo cha mauti. Hivyo basi tunaona anatudhihirishia kwamba msamaha ndiyo msingi wa kila kitu, kwamba pale msalabani anatamka yeye mwenyewe na kusema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Je, na sisi mioyo yetu imejaa msamaha kiasi gani? Pengine inawezekana tukawa wana moyo, lakini ndani ya mioyo yetu tumejaa visasi, tumejaa chuki, tumejaa fitna baina yetu sisi kwa sisi, baina yetu na jirani zetu, baina yetu na wanandoa wenzetu, baina yetu na watoto wetu. Leo hii Kristo anatufundisha katika msingi kabisa wa moyo wake, Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Hivyo tunapokuja pamoja katika kuweka vikao hivi ambavyo ni vya msingi kwa ajili ya shirika letu, hivyo basi pia tuwe tayari kusameheana sisi kwa sisi. Tunaposameheana sisi kwa sisi, tutaweza kukaa sote kama ndugu, tutaweza kuzungumza na kuamua mamoja. Lakini ukiweka moyoni mwako, mimi namchukia yule, mimi na chuki na yule, mimi na hivi na hivi na yule, mwisho wa siku hatutapata maazimio mamoja. Cha msingi ni kusameheana na kukaa chini kusema kwamba tuko hapa pamoja kwa ajili ya kupanga yaliyo ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile Adamu alivyolala tunavyosikia katika kile kitabu cha Mwanzo, na katika ubavu wake ndipo Mwenyezi Mungu alimpa usingizi akamtoa huko Hawa au Eva. Hivyo hivyo na Kristo alipolala katika mauti ya pale msalabani, basi kwa njia ya ubavu wake ndipo tunapoona chimbuko la kanisa. Ndio maana Mtume Paulo anaandika kwamba daima Kristo ni mchumba, kanisa ni mchumba wa Kristo. Kwa sababu gani? Kama vile Hawa alivyotoka kwenye ubavu wa Adamu, vivyo hivyo kanisa limetoka katika ubavu wa Kristo. Sisi tukiwa hapa kama wanamoyo, tujiulize mioyo yetu imejaa nini? Tunaona hizi fadhila za msingi ambazo zimetoka kwenye moyo mtakatifu wa Yesu: utii, uvumilivu, unyenyekevu, upendo, kuvumiliana, kusameheana. Je, kwenye moyo wako kumejaa nini? Muulize jirani yako, kwenye moyo wako kumejaa nini? Ushike moyo wako vizuri, ujiulize umejaa nini huko. Daima kwenye maisha yetu tunapokuja kama viongozi wana moyo mtakatifu wa Yesu, tujiulize kwenye mioyo yetu kumejaa nini? Mimi ninapoongoza wenzangu, kwenye moyo wangu kwa njia ya uongozi ambao nilipewa na wenzangu, je, kumejaa nini? Ndio maana